Lydia Nafula.
Unaitwa Lydia Nafula. So leo ni mara ngapi kuingia hapa?
Hii ni mara yangu ya kwanza hii Sunday kuingia hapa, lakini huwa nakuja weekdays.
Oh, umekuja hapa weekdays. Weekdays umekuja hapa kwa kipindi gani?
Nimekuja karibu wiki 3.
Karibu wiki 3. So kipindi ulikuja hapa weekdays tukaomba, Mungu amekufanyia nini kulingana na vile umejigundua?
Mungu amenifanyia mambo mengi makubwa yenye hata siwezi nikaeleza. Juu nilikuwa hata nikikohoa kwa ploti watu wanasema huyu usiku anakufa. Lakini kwa imani
Ngoja kwanza. Nani alikuwa anasema?
Watu kwa ploti.
Bwana Yesu asifiwe. So shida ulikuwa nayo ya kifua na ilikuwa inasababisha unakohoa
Nakohoa sana.
kwa plot mpaka hata watu wanaanza kujijazia kitu yenye haikuji. So hiyo shida ulikuwa nayo kwa muda gani?
Ilianza 1994.
Ilianza 1994. So kutoka 1994 mpaka sasa ni miaka ngapi? Ni miaka ngapi wapendwa? Around 27 years. So hiyo shida sasa saa hii hauisikii tena.
Siisikii tena.
Ilienda.
Imeenda.
Shida ya miaka 27. Ulikuwa umejaribu kwenda kwa hospitali?
Niliishi Kenyatta miezi 3. Mzazi wangu ikashindikana hiyo bili yenye alikuwa ameambiwa, nikamwambia haina haja, acha tu nirudi nyumbani, kama nikufa nikufe tu.
So hata wewe mwenyewe ulikuwa tayari kukufa.
Nilikuwa tayari kukufa.
Shetani ashindwe. Mimi siko tayari kukufa. Ambia mwenzako hivi. Niko tayari kusimama mbele kwa madhabahu ya Mungu na ushuhuda. Tuko tayari kusimama kwa madhabahu ya Bwana na ushuhuda. Hatutakufa, tutaishi kushuhudia wema wa Bwana katika dunia ya walio hai.
Hallelujah.
So dada kwa miaka 27 alikuwa na shida ya kifua. Akaenda kakaa Kenyatta kwa miezi 3, Kenyatta ikashindikana. Wakaona warudishe kwa nyumba. Wakati alirudi kwa nyumba akasema hapana, wacha niende pale. Mtu akameleza kuhusu hapa. Wakati ameeleza kuhusu hapa, akakuja tukaomba. After 27 years Mungu amemponya. You can imagine. So nini ingine Mungu ametenda?
Mungu ametenda kwa maisha yangu, ameniponya.
Yes.
Mikono ilikuwa inauma, lakini mahali hapa naona uponyaji umeweza kuniinua. Nimeweza kupona, hata saa hii naweza kufua kitu ngumu.
Mikono ilikuwa na shida gani? Ilikuwa inauma, inakutatiza kufanya nini na nini?
Ilianza tu kimchezo mchezo hivi, vidole mbili kubwa. Hata kufua tu nguo ngumu ilikuwa ni shida kukamua. Lakini vile dada yangu alinieleza mahali hapa, nimeweza kuona mkono wake. Saa hii naweza fua, hata naweza fanya kazi zangu zote.
Wow. So, haungeweza hata fua.
Singeweza kufua nguo ile mzito.
Lakini baada ya kuingia mahali hapa, sasa unaweza ukafua.
Naweza fua.
Wow. Piga Yesu makofi kwa sababu ya yeye ni mgeni, lakini pia kuna ushuhuda Mungu ameshamtendea. Piga Yesu makofi jameni. Amen. Mnaweza waketi. Hapo na yeye kutuambia sasa.
Nashukuru Mungu awaendelee kuwabariki, hata mtumishi Mungu azidi kumwongezea miaka, azidi kusaidia wengine ili wakaweza kuwatolea ushuhuda.
Hallelujah. Amen.
Na ni hayo tunamkaweza kubarikiwa.
God bless you. You can go and have a seat.